Maombi haya siku 30 40 tuliyoomba kanisani kwetu. Bonde la utukufu. Hapa lazima nitoboe. Hapa lazima nitoboe. Binafsi lazima nitoboe. Kwa jinsi nilivyoomba. Hapa hata mchawi apite hapa. Yaani hakuna cha kunizuru. Bro, vipi? Unaona kwa maombi yote hayo, kuombea family, kuombea ulinzi, kuombea.
Tumbadi. Kijana.
Yes.
Naona unajifariji.
Kujifariji kwa lipi ndugu yangu?
Unajifariji.
Sio kujifariji. Sema tunaonge, sema najipa ushindi. Najitabiria.
Yaani unataka kusema unatoboa unatobolewa?
Wewe bwana shehe, kuona wapi watu wa kwa Yesu ndio sisi tunatoboa. 2026 tunaingia kwa kishindo tunatoboa. Wala sisi eh? Habari ya kwanza.
Njema.
Unaona mambo haya ambayo tuliyofanya sisi pale kanisani? Lazima tutoboe 2020 na ngapi? Na 26 ni kutoboa full. Hakuna mchawi wala mganga.
Sijakuelewa. Yaani unatoboa kwa lipi sasa? Kwa sababu mimi ninavyokuangalia, nikikuangalia kuanzia mpaka chini, bado sioni mtu wa kutoboa.
Sisi bwana hatutoboi kama unavyojua wewe kwamba kwa ngumi, kwa manguvu, si kwa motorcycle. Sisi tunatoboa kwa, yani hatutoboi kwa nguvu wala kwa unavyodhani wewe. Zekaria 4:6 inasema si kwa nguvu wala kwa uwezo bali kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huyo, Roho Mtakatifu yupi? Hapa duniani? Roho Mtakatifu bila connection kutoboa mwiko. Ninavyokuzumu kwanza, ninavyokuzumu wewe. Unasema kutoboa kwa roho, ndugu yangu, bila connection utoboi ng'o. Duniani hapa lazima connection. Unaliona hilo jombo? Bila connection, yani nisingekuwa nalo mzee.
Ndugu yangu, Biblia inasema amtegemee mwanadamu kuwa ndo kinga yake amelaaniwa, bali amtegemee Mungu atabarikiwa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa unategemea magari, unategemea mashamba ulionayo, unategemea maduka ulionayo, unafikiri hayo utatoboa kwenye ulimwengu wa leo? Yote hayo ni ya duniani, yatachoma moto siku ya mwisho, hautaenda. Bali mimi hii nakwambia, hii ndio urithi wangu, ndio hii nitatoboa mbinguni. Je, kati ya mimi nayetegemea neno la Mungu na wewe unayetegemea mapikipiki na magari, nani atakayetoboa siku ya mwisho?
Sasa wewe ndugu yangu unaniambia masuala ya mbinguni. Mbinguni naelewa mtu ukishakufa ndo umeenda mbinguni. Upo wewe unazungumzia masuala ya mbinguni. Duniani kwanza tukiwa hai. Tuanze kuulisi kuanzia duniani. Na nilivyokuambia hivi kutoboa wewe mwiko, labda sio mimi. Yaani kutoboa wewe labda haya meno ya wote huko.
Okay, yani kwa maombi ambayo tumeomba 2025 kuvuka 2026 naona milango ya fursa, ya kazi, ya maendeleo, ya kila kitu ambacho tulikuwa tunakiomba inaenda kufunguka. Na tena nimeona iko wazi kabisa. Iko wazi, hakuna jambo lolote wala hamna lolote lolote. Unaweza kutuona sasa hivi kama hatuna akili, lakini kwa baadaye utatuona sisi ni watu ambao tumeadvance, tunadhani tumeimarika haswa. Labda tu ya kushauri bwana mkubwa, labda nikukaribishe na wewe kwenye angalau at least na wewe uokote okoteze kidogo upako wa Roho Mtakatifu, uone badiliko la ufunguo wa maisha.
Asante Mungu. Kwa sababu umejiona wewe mwenyewe akili una. Kwa sababu gani?
No, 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 no.
Hivyo ulivyo huwezi kutoboa. Watu wametoboa, wamefungua biashara zao, wamefungua ofisi, milango ya kukopesha, wanakopesha. Wana maisha mazuri. Sasa wewe mwenzangu unakuja kuniambia kwamba milango imefunguka. Imefunguliwa milango ipi ambayo hata hiyo funguo zenyewe hujui zilipo?
Ndugu yangu, imeandikwa katika Mathayo 16 mstari wa 19, nami nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Mbinguni. Na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Kwa ndugu yangu, usijivae sifa na kujimilikisha vya duniani ukahisi kwamba umeperform na maendeleo yako unaona kwa sababu una afya.
I don't want peace. I want problems always.
Hauna afya ndugu yangu. Afya ya mwili sikudanganye, bali uwe na afya ya roho. Ndio maana ukitaka mtu kumjua ambaye anatamani kuwa na afya ya mwilini, nenda hospitali.
Utakufa, you will die.
Ukimkuta mtu aliyekuwa anavimba kwa mali zake tayari ana ukimwi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kute pale hospitalini anavyoomba sasa hivi. Utamwambia tena mrudishe maisha ya duniani, umwaminishe kuhusu kama unavyoniaminisha wewe kwamba duniani si kuna nini, si ufungue mikopo, si ufungue maduka, si manini manini. Ndugu yangu, cha kwanza ni ufalme wa mbinguni, yote yatafunguliwa. Uliofunguliwa hapa na kule yatafunguliwa. Sasa jitahidi ulioyafungua wewe hapa duniani na mbinguni yafunguliwe. Yaliyofungwa hapa duniani na huko yafunguliwe, ili wewe uwe salama. Tena
Tulia, tulia. Ishu kutoboa, sio kufungua. Kufungua, fungua, fungua. Wewe umefungua vingapi mpaka sasa? Ishu ni kutoboa, nimekwambia hivi. Kutoboa never.
na ninavyokuambia sasa. Si unataka kuona ninavyotoboa. Kwanza nilivyo namba 1 2026 naoa.
Unaoa kwa mapenzi haya, mapenzi ya bila M-Pesa. M-Pesa, wewe akaunti yako inasoma bei gani? Na kwa mara pahali hakuna kitu kama hicho.
God have mercy upon us.
Sasa hivi wanataka mlungula au wanaotaka kuwaendea wanahitaji pochi.
Sasa ndugu yangu, umeniuliza swali zuri, ila nataka tu nikwambie kitu kuhusu mke. Neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali mbele za Bwana.
God have mercy upon us.
Na kuhusu masuala ya M-Pesa, Sweet Pesa, mimi sio vyangu, mimi sina kweli hizo. Mimi na kitu kimoja tu ambacho kinaitwa yani naweza kuambia kama Mungu Pesa, God man, ambaye huyu Mungu Pesa ndio ananipa mimi kupendeza, kushiba na kustawi.
Huyo Mungu pesa sponsor sponsorship wake ni nani?
Unaona ndugu yangu, sema sponsorship wako, unaona? Kwa hiyo tayari hapo wewe mambo ya duniani tayari yashakukengeusha tayari. Ile ukija, okay, mdhamini wangu mimi katika Mungu Pesa ni huyu anaitwa Biblia peke yake. Biblia ndio sponsorship wangu mimi, anayenifanya mimi kama nilivyokuambia nyuma hapo kwamba nang'ala, nasimama zuri, nafanya vitu ambavyo navifanya vikubwa. Ndio maana kwambia 2026 lazima nioe. Okay, wewe baki na hizo hasi zako. Baki na hizo hasi zako ambazo kama vile za chura anapiga kelele wakati tembo anataka kunywa maji. Unaona?
Hata mimi nakuona umefungwa huko gizani.
No, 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 no.
Acha tuache majombo letu.